Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Hizi television ambazo mmetupa kitakuwa ni kitendea kazi kizuri hasa katika kutoa elimu. Kwa kipindi hiki hasa tunapokuwa tunadhibiti ugonjwa wa kipindupindu, swala la kipindupindu litapewa kipaumbele. Kuelimisha jamii, tutahakikisha kwamba tunatoa jumbe ambazo zinawaelimisha wanajamii, jamii kwa ujumla kuhusu masuala mazima ya afya. Nimetolea mfano hasa kipindi hiki ambacho tunapambana na milipuko ya hapa na pale ya magonjwa mbalimbali, red eyes, tunapambana sasa hivi na kipindupindu. Yote hayo hivi vitendea kazi vitatusaidia kuweza kuifikia jamii kwa ukaribu. Tukiweka message pale, kila anayekuja anakuta inatoa ule ujumbe, basi tuna imani kwamba elimu itakuwa imefikia jamii kwa ukaribu zaidi.
Tumeanza na televisheni 57 na hii tunakwenda kuimarisha uelimishaji na uhamasishaji kwenye vituo vya kutolea huduma za afya ambapo tunaita Health Promotion in Facilities. Na sisi lengo la Wizara ya Afya ni kuendelea kutoa huduma kwa kutumia mbinu mbalimbali na kuwafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo tuna malengo ya kuhakikisha kwamba vituo vyote nchini vinakuwa vina televisheni ambazo zinakuwa zinarusha jumbe mbalimbali zinazohusu masuala ya uelimishaji, kwa sababu pale kwenye waiting bay ya hospitali ndio eneo pekee ambalo unaweza kumpata mtu kwa utulivu kwa muda hata dakika 10 akapata message ambayo ni nzuri zaidi. Lakini vile vile pia tunalenga zaidi kutanua wigo kufikia wananchi wengi zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Sasa hivi tunafahamu kwamba taarifa nyingi zinapatikana kupitia mitandao ya kijamii, lakini vile vile pia tunategemea kuscale up huu mradi kufika zaidi kwenye vituo vya mabasi, treni, tutaweka video zetu zile kwenye mabasi ya usafiri na tufanye vya namna hiyo. Kwa hiyo kwa kweli mradi huu sisi tunaona kwamba unatusaidia sana katika kutekeleza kazi yetu ya msingi sana ya uelimishaji na uhamasishaji jamii kupitia vyombo mbalimbali vya mawasiliano na kiteknolojia.
Tuliona kuna umuhimu wa sisi na sisi kuchangia kwenye hizo jitihada za serikali. Hivyo tukawa tumeanzisha huu mradi ambao unaitwa mradi wa kupeleka umeme katika vituo vya afya na pampu za maji vijijini. Mradi huu unafikia jumla ya vituo vya afya 57 katika mikoa yote ya Tanzania bara pamoja na pampu za maji 363 ambazo zimesambaa katika mikoa mbalimbali ya Tanzania, na gharama ya mradi jumla ni takribani kama bilioni 37.4. Na mradi huu umefadhiliwa na serikali ya Tanzania na Umoja wa Ulaya. Lengo la kuanzisha huu mradi maalum kuwawezesha wananchi wanaokaa maeneo ya vijijini waweze kupata huduma kwa haraka na kwa muda. Na sote tunafahamu kwamba mapambano dhidi ya udhibiti wa magonjwa ya milipuko kama kipindupindu na uviko 19 yanahitaji sana huduma ya umeme endapo mtu atakuwa tayari ameanza kupata athari, ili aweze kupatiwa huduma zile zinazostahili katika hivyo vituo vya afya ambavyo viko maeneo ya vijijini, na vituo hivyo vitawarahisishia wananchi wa vijijini kwa kuwapunguzia ule umbali.
Tunawaahidi kwamba tutavitunza na tutasimamia katika utunzaji wa miundombinu kama ambavyo mdau ameweza kusisitiza, kwa sababu utunzaji na kuvioni jamii kama jamii, ili waone kwamba hii mradi sio wa serikali, sio wa TAMISEMI, sio wa Wizara ya Afya, lakini ni wa jamii yenyewe. Kwa hiyo tutaendelea kuvitunza na kuifikia jamii kwa wepesi zaidi, kuweza kuwapatia elimu, lakini na huduma iliyo bora sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua Ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.